Kiti chako cha muujiza asubuhi hii ya leo. Mungu awabariki sana praise team. Hii ni Kwaresma. Ninayo heshima na kuwakaribisha ninyi nyote tena mlioko hapa na wale wanaoabudu nasi online na kwa njia ya redio katika darasa letu la asubuhi hii ya leo katika mafungo yetu ya Kwaresma, na leo ni siku ya 7 ya mafungo. Na neno kuu linalotuongoza katika Kwaresma ya mwaka huu ni kutoka kitabu cha Hagai mlango wa 7 mlango wa kwanza mstari wa 7. Kitabu cha Hagai ule mlango wa kwanza mstari wa 7, Biblia inasema, Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Zitafakarini njia zenu. Consider your ways. Zitafakarini njia zenu. Kusale nyika mkaro yanyu. Zitafakarini njia zenu. Na tumekuwa na kichwa kinachotuongoza au mada inayosema nidhamu ni hatima. Discipline is destiny. Discipline is destiny. Na asubuhi ya leo tunataka kuangalia juu ya kichwa kidogo au subtitle inayosema kukosa nidhamu ni kupingana na mema yako. Kukosa nidhamu ni kupinga mema yako. Kukosa nidhamu ni kupinga mema yako kwa namna moja au nyingine. Hebu ninaomba usome pamoja nami katika kitabu cha Hesabu ule mlango wa 25 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Kitabu cha Hesabu ule mlango wa 25 mstari wa 15, mstari wa kwanza mpaka wa 15. Kitabu cha Hesabu mlango wa 25 1 mpaka 15. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen. Neno la Mungu linasema hivi: basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiunganisha na Baal-peori, ikawa Israeli wakajiunganisha na Baal-peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watoae wakuu wa watu wa hao watu, ukawatungikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wake waliojiunganisha na Baal-peori. Na tazama, mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja na kuwaletea nduguze mwanamke Midiani mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya mkutano wote wa wana wa Israeli, hapo walipokuwa walia mbele ya mlango wa hema ya kukutania. Naye Finehasi mwana wa Eliezeri mwana wa Haruni kuhani alipoona jambo hilo, akaondoka hapo katikati ya mkutano, akashika fumo mikononi mwake, akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema nyuma yake, naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake, yule mume wa Israeli na huyo mwanamke kati ya tumbo lake. Basi pigo likazuiliwa kwao wana wa Israeli, nao waliokufa kwa hilo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, Finehasi mwana wa Eliezeri mwana wa Haruni kuhani amezigeuza hasira zangu zisiwe juu ya Israeli, kwa kuwa alikuwa na wivu kati yao kwa wivu wangu mimi, hata nisiwaangamize wana wa Israeli katika wivu wangu. Basi kwa hiyo sema, Tazama, nampa yeye agano langu la amani, tena kwake yeye na kizazi chake baada yake litakuwa agano la ukuhani wa milele, kwa sababu alikuwa na wivu kwa ajili ya Mungu wake na kuwafanyia upatanisho wana wa Israeli. Basi jina la Mwisraeli huyo aliyeuawa pamoja na yule mwanamke Midiani aliitwa Zimri mwana wa Salu, mkuu wa nyumba ya baba zake katika kabila la Simeon. Na jina la huyo mwanamke Midiani aliyeuawa aliitwa Kozbi binti Suri, naye alikuwa kichwa cha wana wa nyumba ya baba yake huko Midiani. Na huyo naomba nirudie ule mstari wa 14. Basi jina la Mwisraeli huyo aliyeuawa pamoja na yule mwanamke Midiani aliitwa Zimri mwana wa Salu, mkuu wa nyumba ya baba zake katika kabila la Simeon. Nataka uangalie sana hilo neno, katika kabila la Simeon. Na neno la pili ambalo nataka kusoma ni kitabu cha Warumi ule mlango wa 6 mstari wa 23. Kitabu cha Warumi mlango wa 6 mstari wa 40, mstari wa 23. Warumi 6:23. Biblia inasema hivi: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Na neno la mwisho asubuhi ya leo, andiko letu la tatu na la mwisho kutoka kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 4 mstari wa 7. Ule mlango wa 4, kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini ya kupasa uishinde. Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, pokea sifa na utukufu na heshima. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliyekuwa mfano wako. Hata sasa wewe ni Mungu, tena ni Ebeneza. Unaishi, unamiliki na kutawala. Umesema zamani kwa vinywa vya manabii, naam, hata sasa useme na kanisa lako waziwazi, wala usinyamaze. Useme nasi tukusikie, e Bwana, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, hii ni Kwaresma. Na ahimidiwe Mungu ambaye amewapa neema ya mafungo ya mwaka huu, kama ambavyo tumeangalia neno linalotuongoza asubuhi ya leo. Ni neno ambalo tumesimama nalo tangu tumeanza mafungo haya ya Kwaresma, nidhamu ni hatima, na discipline is destiny. Na hapa tunazungumza kwenye kichwa kidogo kinachosema kukosa nidhamu ni kupinga mema yako. Kukosa nidhamu ni kupinga mema yako, au kukosa nidhamu ni kujipinga. Naweza ukaishi maisha ambayo ni maisha ya kujipinga, na maisha ya kujipinga ni maisha ya uharibifu, ni maisha ya laana, ni maisha ya mateso, ni maisha ya huzuni. Kujipinga na kujiondoa kwenye nafasi. Tena labda ningesema si tu kujipinga, ni kujiondoa kwenye nafasi, kujiondoa kwenye position, kujiondoa kwenye nafasi, kujiondoa kwenye nafasi. Kukosa nidhamu ni kujiondoa mwenyewe kwenye nafasi. Naweza ukafikiri unadharauliwa, lakini kwa kweli ni kwa sababu hauna adabu. Unajiondoa kwenye position, kwenye nafasi. Kukosa nidhamu ni kujipinga Tena kukosa nidhamu ni kupinga mema yako na kujiondoa kwenye nafasi, na hasa hilo la kujiondoa kwenye nafasi. Hata kabla sijazungumza hapa, acha nisome andiko ambalo sikuwa nimeliandika hapa la kijana ambaye ni firstborn wa Yakobo, anaitwa Ruben, ambaye alikosa adabu, alikosa nidhamu. Si tu kwamba alipinga mema yake, lakini alijiondoa pia kwenye nafasi ya kuwa na haki ya mzaliwa wa kwanza, na ikamsababisha Yusufu kuwa mzaliwa wa kwanza wa haki. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 33 na mstari ule wa nitaanzia mstari wa 6. Kumbukumbu la Torati mlango wa 33 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: Ruben na aishi asife, lakini watu wake na wawe wachache. Ruben aishi asife, lakini watu wake na wawe wachache. Na katika kitabu kingine cha Mwanzo imenenwa, kwa maana alivuka mpaka kama maji, akakipanda kitanda cha baba yake. Moja ya mambo ambayo Ruben alifanya ni kufanya zinaa mbaya. Biblia inasema ni zinaa mbaya. Aliwachukua masuria wa baba yake, yani wake za baba yake, na akaenda akafanya nao zinaa. Na hili likaleta mateso makubwa kwa Yakobo. Kwa hiyo wakati Yakobo anatoa baraka, alimlani. Alitoa baraka yake ya kwamba yeye atakuwa kibarua, watu wake watakuwa wachache juu ya uso wa nchi, atakuwa amepoteza nafasi yake na ataishi kwenye uchumi unaoitwa hand to mouth economy, kutoka mkononi kwenda mdomoni, lakini hawezi kuwa na baraka kubwa katika maisha yake. Na hapa ni zile baraka ambazo Yakobo alikuwa akiwatamkia, lakini pia na hapa Musa alipokuwa anawatamkia hawa wana wa Israeli. Na hili lilikuwa gumu sana kwa Ruben, kwa sababu Ruben alifanya dhambi mbaya. Sasa hapa nataka kuzungumza mambo machache ya msingi asubuhi ya leo, na kile ninachotaka kuangalia hapa ni namna mtu anapoweza kukosa nidhamu, na hasa tukiangalia pale tulipoishia jana, ya kwamba mtu aliyeweza kucontrol discipline na yenye mfano katika Biblia ni Yusufu, kwa sababu aliweza kujizuia kwenye ushawishi wa mke wa Potifa na kwenye zinaa. Na hapa pengine nitazungumza, nilishazungumza sana, mara nyingi ninakumbusha tu, lakini nilishazungumza sana kwenye Kwaresma mbalimbali juu ya kitu kinachoitwa STC, Sexual Transmission Curse. STC, Sexual Transmission Curse. Kuna Sexual Transmission Disease, STD, lakini kuna Sexual Transmission Curse, STC. Na tunapozungumza juu ya laana au mkosi au balaa au kisirani au kushindwa au ufukara unaopitia zinaa, kwa kifupi ngono. Na leo nazungumza kwa sababu hii ni dhambi ambayo naona kama inataka kuhalalishwa. Zinaa, yani inajaribu kuwekewa mahusiano, yani inajaribu kuwekewa maneno laini, yani hivyo, mara nina mahusiano, mara tuna date, mara sijui tunafanya, yani kuna maneno fulani ya kufunika zinaa. Biblia imesema usizini. Hiyo habari ya kusema mara nina ex wangu, mara nina boyfriend, mara nina girlfriend, mara nina mchepuko, zinaa. Biblia ndivyo inavyosema. Usijaribu kurahisisha na kutengeneza mazingira ya kuvalisha dhambi taji na kuitafutia fresh flowers na kuipulizia perfume ili ifae, yani uhalali fulani. Na mimi nasimama hapa kama mchungaji kukemea dhambi na sina mashaka. Ukihama kanisa, msalimie mchungaji, utakwenda kukutana naye huko. Anaweza akawa akakupetipeti, lakini hapa dhambi hapana. Punga mkono pamoja na mimi.
Oh yes. Na black ni black, white ni white. Yaani siwezi kuboresha dhambi. Black black, white white. Sijui mtu anayenisaidia. Sijui wengine wanajiita mfariji wangu, wengine sijui. Yaani hakuna namna unavyoweza kunieleza nikakuelewa. Dhambi ni dhambi na dhambi imebeba mauti. Sasa nazungumza nini hapa? Nasema kuna zinaa inayovizia njiani. Na hii zinaa ni kamba ya mauti ya kufunga maisha ya watu. Hii ni zinaa ya wanawake wa Moabu. Inawezekana ukashindikana kurogwa kabisa, umeokoka, umerogwa mara nyingi, haurogeki. Umetengenezewa kashfa, haitengenezeki. Umetafutiwa kila zengwe, halipo. Biblia inasema kinachokuja kuangusha baadhi ya watu walio wengi wanaangukia kwenye zinaa. Unaweza ukakazana sana kupambana na umaskini, lakini ukajikuta shimo la zinaa linakurudisha kwenye umaskini mara elfu. Nimesoma kitabu cha Hesabu mlango wa 25 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Ni habari za wana wa Israeli waliotafutiwa mganga wa kienyeji Balaam na Balaki, wakaja kwa ajili ya kuwapiza. Na Biblia inasema yule mganga akasema, kwa hakika hakuna uganga kwa Israeli wala hakuna uchawi kwa Yakobo. Akashindwa kuwaroga. Zikatengenezwa madhabahu 21 na ng'ombe 21 na kondoo 21 za kafara na mbuzi 21 za kafara, na madhabahu ikajengwa mara tatu kwenye milima tofauti tofauti, ili hao watu wa Israeli walaaniwe, waharibikiwe. Lakini yule mchawi akasema, kwa hakika hakuna uganga kwa Israeli wala hakuna uchawi kwa Yakobo. Hata kama mmenilipa hela za serikali za kuroga hawa watu na kuwalaani, mimi nimefulia, haiwezekani. Maana Mungu aliyeko katikati yao ana nguvu kama nguvu za nyati, na hatuwezi kuwaharibu watu hawa ambao Mungu amewabariki, wala mimi siwezi kulaani. Na yule mganga akashindwa. Lakini akawaambia jambo moja, mtaweza kuwapata kama mkiwaalika kwenye sherehe ya vyakula vyenu, lakini si hivyo peke yake, kama mkiweza kuwashawishi mkazini nao. Kwa hiyo wale wakasema ni jambo dogo, wakaacha kuendelea na mapambano ya kuwapisa, wakaenda kutafuta wanawake wa Moabu. Mwanamke wa Kimoabu ambao, wanawake wa Moabu ambao wamebeba spirit ya Yezebeli, Yezebeli spirit, kuwashika na kuwafunga na kuwabakiza pale kwenye mateso. Biblia inasema walipofanikiwa wanawake wa Moabu kuwakamata wale wanaume, Biblia inayosoma inaniambia walianguka wanaume 24,000 waliuawa. Mungu alisimama kinyume chao. Hawa walikuwa na mema, wanakwenda Kanani. Hawa wanaenda na Musa yupo katikati yao, lakini waliingiwa na roho ya zinaa, kama zinaa ya kichawi ya kuwaua na kuwafisha. Na Mungu alikuwa na hasira juu yao. Walikufa watu, walipinga mema yao. Mungu aliwageuka na wakapigwa kwa kiwango cha kufa watu 24,000. Na huyo mwanamke aliyekuwa anaitwa Cosby, ambaye alikutwa na akachomwa na mkuki pamoja na mwanaume wa Kiisraeli, wote wawili wakafa. Mauti ikazuiliwa kwa sababu ya wivu wa nyumba ya Mungu, ambayo mtumishi wa Bwana huyu kijana mdogo, mtoto wa kuhani Eliezeri, aliweza kuwa na wivu. Phineas aliweza kuwa na wivu wa Bwana. Sasa mimi leo nina muda mfupi na mambo ni mengi hapa. Kwanza kabisa lazima ujue kuna zinaa ambayo ni zinaa ya kuzimu, ya kipepo iliyotengenezwa kukurudisha kwenye zero position, kama sio kufunga maisha yako kabisa. Hilo lazima uelewe. Hilo lazima uelewe. Na wakati huu sasa, hiyo roho ya Yezebel inakuwa kama tai spirit, yani ni roho ya kufunga akili, utashi, ufahamu, uchumi, Nafasi, kipawa, karama, vifungo vingi vinapitia kwenye zinaa. Ufukara mwingi unapitia kwenye zinaa. Kwa nini? Katika kitabu cha Warumi Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini katika kitabu cha Mwanzo Biblia inasema dhambi ipo, inakuotea, nayo inakutamani, lakini inakupasa uishinde. Hebu rudisha huo mlango, kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 7. Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yakupasa uishinde. Dhambi ipo inakuotea mlangoni, inakutamani wewe, lakini yakupasa uishinde. Sasa katika field yangu ya kichungaji, kama kuna mambo ambayo nimeyaona ya mateso duniani, kama nimewahi kuona mateso na namna ambavyo roho hiyo ya Yezebeli inawashikilia watu haraka mno kabla hawajafika kwenye mema yao, ni zinaa. Na nimeona ikileta mateso makubwa sana kabisa, kukosa adabu, zinaa inayovizia watu njiani, roho la Yezebeli, wanawake wa Moabu wanaovizia watu njiani. Na Yusufu aliviziwa na mke wa Potifa, na angeingia kwa mke wa Potifa, habari yake ingeishia hapo hapo, pasingekuwa na kitu kinachoitwa Yusufu. Lakini kwa neema ya Mungu, discipline ina tabia ya kumvusha mtu. Sasa nataka kuzungumza nini asubuhi ya leo? Nataka kuzungumza juu ya Kwaresma ya mwaka huu, zitafakarini njia zenu. Consider your ways. Kusali nchamkaro yanyu. Zitafakarini njia zenu, asema Bwana wa majeshi. Uangalie. Na hasa hapa si mwanaume si mwanamke. Angalia vizuri sana juu ya roho ya zinaa. Angalia vizuri sana juu ya Jezebel spirit kwenye maisha ya kwako. Jana nilipata nafasi ya nilipata simu moja kutoka Nairobi. I mean, kutoka Kenya actually, sio Nairobi lakini huko vijijini. Sasa mwanaume mmoja ni Mkikuyu. Mwanaume mmoja Mkikuyu ambaye ananiambia, mchungaji, nimekusikia katika Kwaresma hii. Na alisikia jana nikitoa ushuhuda, alafu akanipandia hewani. Akaniambia na kuongezea na ushuhuda huu utoe kesho tena. Uelewe namna ambavyo sisi wengine tumepigika. Tungetamani watu wengine wasije wakatumbukia kwenye shimo ambalo tumetumbukia. Nasema kukosa nidhamu ni kupinga mema yako, lakini kukosa nidhamu ni kujiondoa kwenye position. Sasa yeye yule bwana akaniambia kwamba alikuwa Marekani, alienda kusoma masters ya economy Marekani, na alifanikiwa kusoma vizuri, na alijaribu kuvuta ile masters ili angalau pale akae kwa miaka 3, kwa sababu alikuwa anafanya kazi na anasoma. Unajua Wakikuyu wa Kenya ni Wachaga wenzetu. Yaani ni Wachaga walioko huko Kenya kwa akili na kwa uwezo na kwa kutafuta maisha. Mkikuyu akishindwa kuishi mahali, usiende kuishi hapo, utaweza. Na hivyo hivyo Mchaga akishindwa kuishi mahali, hama. Ukiona amehama na wewe ondoka naye, manake utoboi. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Sasa huyu Mkikuyu anasema nikaenda nikafanya kazi mchungaji ya kufa na kupona Marekani sana, na kule nikafanikiwa. Wakati nafanya hiyo masters, nikawa naenda kwenye vibarua vibarua, nikaangukia kwenye mikono ya baba mmoja engineer, na yeye ana kampuni kubwa ya ujenzi wa kujenga hayo majumba ambayo wakijenga wakimaliza wanauza. Kwa hiyo ni mjenzi mkubwa, kampuni kubwa amerithi kwa babu yake. Yaani ni kampuni tajiri, ni mabilionea wa majengo. Kwa hiyo nikaenda wanafanya vibarua pale. Automatic yeye na mke wake wakanipenda. Kwa hiyo nikafika pale Nikamaliza, nikaendelea kufanya kazi ya vibarua, lakini wakanisaidia, wakaniambia kwa nini usiusome tena na masters nyingine hapa, angalau vute vute muda. Kwa hiyo kile kipindi nikaongeza, nikasoma na masters nyingine. Kwa hiyo nikawa na masters mbili za Marekani. Na mara hii nikawa na hakika ya kwamba ninaweza nikafanya kazi, kwa sababu pia nilisoma mambo ya financial management. Sasa anasema nilipokuwa pale, mambo ya usimamizi wa fedha. Anasema nilipokuwa pale aliniahidi ya kwamba ataniajiri kwenye kampuni yake. Na ni kampuni kubwa sana. Kwa nikamaliza masters yangu, baadaye nilipomaliza akanisaidia, akanitoa kwenye wanafunzi, akanisaidia kupata namba na kibali cha kuweza kufanya kazi Marekani. Kwa hiyo nikaanza kufanya kazi pale. Akanihangaika kadiri alivyoweza, lakini baadaye akanifailia, nikaweza kupata green card. Nilikaa Marekani miaka 15. Miaka 15. Wakati ule wa kusoma nilikuwa naweza kuja nyumbani, lakini baada ya kumaliza masomo sikuwa na access ya kurudi. Kwani nilikaa miaka 15 nafanya kazi. Na nilikuwa najitahidi kweli kweli. Na kule Marekani nilijikuta na mimi nimeshajenga nyumba zangu 10 ambazo nimezipanga, apartment ambazo ni za kwangu nimezipanga pale. Kwa hiyo baadaye nilipopata green card ilikuwa ni wakati wa Disemba. Anasema nikarudi nyumbani ili nimwandae sasa mke wangu na baadhi ya watoto. Hapo tena ni mwendo wa kuhamia Marekani. Kwa hiyo nikawa nimejiandaa vizuri sana. Nikarudi nyumbani kwa ajili ya kuja kumchukua mke wangu na wakati mwingine kuhakikisha familia yangu. Mimi nilikuwa nataka tukaishi Marekani. Tayari tuna nyumba 10 na tuna fedha nyingi kwenye akaunti, nina hakika nafanya kazi. Na yule baba na mama yule walinipenda mno, hasa yule mwanaume alinipenda na kuniheshimu. Nikamwambia ehe, alafu ananiambia mchungaji, kilichoniponza ni kwamba yule mama wa kizungu alinipenda. Kwa hiyo tukaanza mahusiano. Wenyewe wanasema tukaanza mahusiano, lakini mimi nasema wakaanza kufanya zinaa. Yaani unajua mna tabia chafu ya kujaribu kubembeleza dhambi. Wakaanza kufanya, yeye ananiambia tukaanza mahusiano. Yaani nafikiri kama mimi ninavyohusiana na Benjamin pale au ninavyohusiana na Elton, tuna mahusiano ya mtu na baba. Yaani ndio hivyo, watu wanarahisisha, tukaanza mahusiano. Ukisikia mahusiano utafikiri ni mahusiano ya kusalimiana. Zinaa. Niangalie mimi ndio mchungaji wako. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Kwa hiyo wakaanza kufanya zinaa. Fikiri ule mwanaume amemheshimu namna hiyo. Kwa hiyo wakaenda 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 wakapitiliza kwenye zinaa. Kwa hiyo wakati aliporudi huku, kumbe yule mwanaume alishajua na akaona namna ambavyo ataweza kumsaidia. Akajaribu kutafuta kila njia, lakini haikuwezekana. Lakini kitendo cha yule mama kwamba amemsaliti mume wake, na kwa wazungu hiyo ni shida kubwa zaidi. Kwa hiyo anasema yule bwana alinipa zawadi, akanipeleka mpaka airport, kila kitu. Nilipokuja huku, wakati ninarudi, nilirudi sasa kwa furaha, nikaenda mpaka Amsterdam. Nikafika Amsterdam nikakuta nimekuwa kwenye block list na blacklist. Siruhusiwi kuingia Marekani milele. Kwa hiyo nilirudishiwa pale Amsterdam, nikarudi nyumbani. Kutoka pale mpaka leo, nyumba zangu, kila kitu, kila kitu na account zangu zote zimebakia pale. Mwisho alinitumia email, akaniambia nilikuheshimu, niliona wewe ni mtu wa maana, kumbe hauna maana, nimekuripoti, umekosa discipline na umeniharibia maisha ya familia yangu na ndoa yangu. Na kile kilichotokea ni kwamba yule Mwafrika alipoondoka, huyo Mkenya Mkikuyu alipokuja Kenya, na yule mama wa kizungu naye akaenda akafaili talaka kwamba nimepata mpenzi mwingine. Anatamani faili talaka, achane na mume wake kwa sababu amepata mwanaume wa Kiafrika mweusi ambaye yuko fit kidogo. Akaniambia, mchungaji, niko huko kwenye kabila letu, huko ndani vijijini huko, na ninamkia gongo na kunywa chai ya gongo, ninashindia gongo, ninalalia gongo. Nothing done. Nimerudi kwenye ufukara kuliko watu wote. Hapa nilipo sina suruali ya kubadilisha. Ni mdogo wangu ambaye yeye alishia darasa la 7 ndiye ananiangaliaga suruali yake ikichakaa anipe. That is Cosby spirit Jezebel spirit, mwanamke wa Moabu. Na bila haya, ukiwa una mamlaka, una position, na ukaanza tabia ya zinaa, unaondoka kwenye position yako kabisa. Yaani kuna watu wengine hata kama bado wamebakia ni ceremonial, lakini hicho kiti wala mamlaka wala authority huna. Unaweza ukabakia pale tu kwenye kiti hivyo kama boya, lakini nothing done. Hakuna kitu kinanisikitishaga ninapokuwa kwenye ofisi ya kichungaji nikasikia kuna mbaba mwenye familia, mkurugenzi, ofisa ametembea na house girl nyumbani, kijakazi, binti aliyekuja kufanya kibarua, mwenye kipato cha 50,000, 100,000, na wewe unalipwa milioni 10, milioni 15 mshahara, milioni 5 mshahara. Hiyo spirit ya kibarua itakuingia. Mimi wanakujaga ofisini kwangu wanaume, mchungaji, nilikuwa na matatizo, sijui kazini ikatokea nini, oh, unajua sasa hivi mambo yangu yote yamestaki, biashara zangu haziendi, kazini nilikuwa na kibali, kila kitu kimestaki, malori yamepata ajali, sijui kitu gani kitu gani. Unajua mimi nahangaikaga sasa, maana najuaga password zao. Naambia umefanya zinaa. Baba mchungaji, ndio niambie, mimi ndio mchungaji wako. Mmoja alinichekesha kweli. Mmoja alinichekesha akaniambia, ndio mchungaji nilifanya. Halafu nikamuuliza, kwa hiyo unakuja hapa unaanza kusema na sadaka, maana yake unaanziaga hapa, na sadaka huwa natoa, fungu la 10 wanatoa. Unajua na kwenye harambee ya kununua kiwanja hapo juzi pia nilitoa. Hivi kunizingua tu. Nikamwambia Mungu wangu ni Mungu aliye mwaminifu. Swali la kwanza, dhambi ipo, imekutamani, inakuotea. Haya unayonieleza, jambo la kwanza nataka uniambie, umefanya zinaa au la nje ya mke wako? Ananiambia ndio mchungaji, nimefanya. Nikamwambia ilikuwaje? Ananiambia mchungaji, kuna wakati mwingine inabidi uchomelee roho. Unasikia roho inaning'inia, kama inataka kudondoka. Kwa hiyo inabidi, kumbe kuna kuchomelea roho alafu kuna kumwagilia roho pia. Na akaniambia bwana, ilibidi nifanye hivyo. Kwa nini? Ananiambia unajua mambo sio mchungaji. Fika mahali umeenda huko maporini na nini na nini na nini. Alafu na Mungu pia ameumba mchungaji ujue. Unajua haya ni matatizo makubwa. Sasa unakaa unasikia roho inaning'inia, inataka kudondoka, na kuna moto unaweza ukapiga spoti ukarudisha roho mahali pake. Sasa mchungaji, mimi na makosa gani? Hiyo ni roho ya mateso na imeshikilia watu wengi. Angalia tangu umeanza kuporomoka kwenye mtaji, kwenye biashara, angalia ni wapi ulianzia, hasa wanaume. Wanawake walio wachache wana discipline kiasi fulani. Kiasi fulani. Si kwamba wana discipline kiasi hicho, kiasi fulani. Maanake pia wanaume hawazini na migomba wala hawazini na nyani, wanazini pia na wanawake. Lakini zinaa ni zinaa, na zinaa imebeba laana. Sasa ninakuomba sana, zitafakarini njia zenu. Angalieni sana jinsi mnavyoenenda katika Kwaresma ya mwaka huu. Na angalia namna ambavyo roho ya Yezebeli imeshikilia maisha yako. Ilimuondoa Ruben. Ruben akaondoka kwenye position ya uzaliwa wa kwanza, limbuko la nguvu za Yakobo, akawa nothing, akawa kibarua, akaishi kwenye kibarua kwa maisha yake. Zinaa imebeba roho la kibarua na la mateso. Nilipata nafasi ya kukutana na mtu mmoja alikuja kwenye ibada huko Zimbabwe, na akaniambia ni kijana msomi, alikuwa na masters 3, alikuwa na PhD that time, alafu alikuwa afisa mwandamizi mkuu benki kuu ya Zimbabwe, lakini alikuwa amefungiwa ajira. Sasa mimi nikamuuliza ilikuwaje? Akaniambia, mchungaji, huwezi kuamini, nilikuwa pale na nilikuwa naandaliwa kuwa governor, lakini unfortunately Kule benki kuu wanakuja wadada wazuri. Yaani shida ndio hiyo sasa, wanakuja wazuri tu, kila ukiletwa wanakuja wazuri hivyo. Lakini asielewe ya kwamba wale wazuri wanaoletwa wanatoka usalama wa taifa. Wanakuja kwa ajili ya kumfanyia vetting, kwa maana alikuwa anaandaliwa kuwa governor wa benki kuu. Nasema kukosa nidhamu ni kujipinga na kupinga mema yako na kujiondoa kwenye nafasi. Anasema ikatokea mchungaji, nikaanza kusumbua wale wadada na zinaa na nini na nini na nini, wengine wanapiga picha, kumbe wanaandika habari. Mwishowe niliitwa nikapewa faili langu. Alafu president alikasirika kwa kiwango cha hali ya juu. Mimi ananiambia mimi nimefukuzwa kazi na rais wa nchi. President aliniita ofisini kwake Ikulu, akaniambia tulikuwa tunakuandaa kwenda kwenye next position kama governor wa nchi hii, lakini kwa uchafu unaofanya hapo, unavyowanyanyasa mabinti tunaowatuma pale. Kuna wale ambao ni usalama wa taifa wako kazini, lakini kuna watoto wa wakubwa. Benki kuu wanafanya kazi watoto wa wakubwa. Yaani unajua kuna watu ambao hata huelewi uko wapi. Zinaa, hata huelewi uko wapi. Unakuwa kwenye high position, unaona wadada wanakuja pale, unafikiri kwamba hao wadada au hao wasichana wanaokuja pale wametoka kijiji cha Matala wote. Yanaona kama wote wametoka mahali pasipojulikana. Wengine ni watoto wa watu wakubwa wako pale. Na wewe kazi yako, sababu ulishazoea na hilo ni roho la Yezebel, unaenda kila mahali, unagusa mahali pasipofaa, umekumbatia transformer, hutaamini. Kwa hiyo akakuta amechukua na mtoto wa mkubwa akamsumbua. Na yule akaenda akamwambia, dadi, yule baba amenifanya hivi na hivi. Akamuondoa kwenye ofisi, binti ana masters 3, akampeleka kule. Kwa sababu amemkataa. Na wale wakamaliza wakasubmit ripoti yake kwa hasira. Kumbe anacheza hata na kuna watoto wengine hawaandikagi hata majina ya wazazi wao, ni wa watu wakubwa, hawaandiki hata majina ya wazazi wao. Na wanakuja kwa kivuli hicho, hutaamini wala hutajua uliye naye. Yaani mimi nashangaa huko makazini mnaenda asubuhi ya leo na bado kidogo na waruhusu muondoke zenu muende huko. Hamjui watu, hujui nani unakutana naye. Wewe unafikiri tu amekuja hapa mfagizi. Sio mfagizi, yuko kazini. Akaandika ripoti, akamaliza, akasubmit Ikulu, akaitwa, akaambiwa na yule pale ulimpeleka kwenye position ambayo sio, na huyu umemwandikia, umemfukuza, huyu umefanya hivi, umefanya hivi, hufai. Lakini kukufukuza kazi, adhabu yako haikutoshi. Kukufunga haina maana. Wewe tunakunyang'anya passport, huna ruhusa kutoka nje ya nchi, na tumekufungia ajira yoyote nchi ya Zimbabwe. Na nilimkuta hana, amefungiwa na president na hakuna wa kumfungulia. Akaja pale akaniambia, mchungaji, nimefikia hapa. Discipline, nidhamu. Kwa hiyo ninawaomba sana ninyi mnaofanya kazi, mlioko huko maofisini, muwe na adabu. Mwafa, muwe na adabu. Mungu akusaidie katika Kwaresma hii, na Mungu awasaidie hata wale ambao wananyanyaswa na watu wasiokuwa na adabu. Mungu ninayemhubiri kwenye madhabahu hii awatetee kuanzia sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba usimame, naomba usimame mahali ulipo, inua mkono wako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, asante kwa ajili ya kanisa lako. Uendelee kusema nasi katika Kwaresma ya mwaka huu na kutafakari mioyoni mwetu. Utusaidie e Mungu wa rehema.